Pia niko na ndugu ya mama ya marehemu, that is my uncle. Nimetembea na yeye, tuko naye hapa, amelala hapa. Yeye pia namwalika aje azungumze kwa niaba ya wajomba wa marehemu. Karibu mzee.
Papa kwa wasichana na vijana. Na kijana huyo ambaye amelala naye ndio mchukua kwanza kwa boma letu la Makunda. Huyo kijana mamake alizaliwa 1920, akaolewa 1939, kabla mimi sijazaliwa. Nimezaliwa 1945. Mama huyo ananishindia 25 years. Huyo Malala ananishindia karibu 5 years. Mamake alipoolewa, babake alikuwa anafanya kazi na Pan African Hotel. Maisha huyo kijana alizaliwa Nairobi, alikuwa mpole vile mnamuona, hakuzoea maisha nyumbani. Hata wakati walikuwa wanakuja nyumbani, mimi na madugu zangu wadogo wakubwa tulikuwa nachunga ng'ombe na kondoo na mbuzi. Huyu alikuwa anabaki nyumbani, kwa maana sisi tulikuwa tunatembea bila nguo, tulikuwa tunatembea kama Masai, naye alikuwa anavaa nguo. Tulikuwa tunamuogopa kwa maana alizaliwa town, anaongea Kiswahili, akiongea Kiswahili hatukuwa nasikia anaongea nini. Tulikuwa na mheshimu, hata wazazi wa mamake walikuwa na mheshimu. Mtoto alikuwa amependwa sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Fiwe. Kama unajua ni mwanakamati, tafadhali njoo tu ama simama tu na wave na utambulishe jina. Ni wachache tu ambao nitahitaji wawe hapa, kwa sababu wanakamati wengi walitoka kwa familia na wale ambao tumekuwa, nafikiria kazi hapa imekuwa mzuri, mipangilio imekuwa mzuri. Kanisa letu pendwa la Repentance and Holiness limetuelekeza kila sehemu. Tumefanya hapa kazi kwa utaratibu mmoja, tumekaa bila kuwa na chuki. Nashukuru familia ya marehemu, wasichana yetu ambao mlikuwa Nairobi. Mungu ambariki, Mungu amuongoze, kwa sababu kazi mliofanya sio kazi rahisi. Na mimi nashukuru na vijana wetu Dad, Mose, Joshua na David, kazi mmefanya ni nzuri. Sisi hapa kazi yetu imekuwa rahisi kwa sababu uhusiano ambao ulikuwa Nairobi na hapa hata Kakamega ulikuwa pamoja, na wote umetuelekeza bila kuwa na shida yeyote. Hakuna kazi tumepanga na ikalala, na hakuna kazi tumepanga ikakosa kuhitimisha, kwa sababu mawasiliano ilikuwa hapa, ilikuwa Nairobi, ilikuwa Kakamega na sehemu zote. Jamii ya marehemu walikuwa wepesi, kila kipengele kilichoweka kilitendeka kwa amani. Nashukuru MC wetu wa leo, tangu tuanze haya matanga tumekuwa na yeye, amekuwa pia, yani tunakesha na yeye kwa sababu tulikubali huyu ni baba mpendwa. Baba alikuwa marehemu, alikuwa amelea watu. Baada ya kushika hili shamba, baba amelea hapo watu wengi zaidi ya mamia na mamia. Kwa hivyo akienda kuelekea mwisho, amekuwa na ushuhuda ya kutoa consent 75 kwa hii shamba. Kwa hivyo ni baba ambaye ako na watu wengi, alikuwa mzee wa nguvu, na bado tunaheshimu yani ukuu wake na kazi ambaye alitutendea. Mimi nashukuru tu familia ya marehemu, tuendelee kushikana, tuendelee kuleana. Kokote ambako mtaona lizito, tujulishe kama jirani, tutasaidiana. Lakini kwa wote mimi nashukuru tu kazi tuliyopanga, makadirio tuliyofanya ilifanyika bila kuwa na shida yoyote. La mwisho kumalizia ni kwamba tuliandaa ili unapoingia kama uchakula nenda ukule. Unapokuja katika ibada isiwe tena tukimaliza ibada useme sijakula. Naomba tu nikirudia, MC ameongea, nanyi mkiona lolote kama umeingia Ni ingia pale ukule, ukunywe maji, kuja endelea na ibada ya leo. Kama hivyo ndakaribisha tu Mkasa kuja ongee neno moja, alafu nirudisha kwa MC. Mkasa, karibu.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa William Mwangira, mimi ni mzee wa mtaa wa hii kijiji. Nimeshukuru tu jamii hii kushikana, tumefanya kazi pamoja na kanisa, nimesema tu ni asante. Leo sitakuwa na mambo mengi saa hizi, ubarikiwe sana.
Sijui kama wajukuu wako karibu. Wajukuu, wajukuru.
Mwani Okoyo. Mimi nilikuwa mjukuu wa Mzee Kataka. Napenda kuwashukuru nyote kwa kuwa hapa sasa hivi. Yeah, na alitufunza vitu mingi sana. Alitufunza kuishi na watu tuko nao na pia alitufunza kufuata njia za Mungu. So yeah, nawapa shukrani kwa kuwa hapa sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Jina langu ni Renzi Akoch, mjukuu wa Mzee Isomi, na nashukuru wote kwa kuungana nasi. Tulikuwa tunampenda. Hayo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Jina langu naitwa Johnny Love Isomi. Mimi ni mjukuu wa Mzee Kataka. Namjua yeye kama mwenye nguvu. Alikuwa na nguvu sana na kila siku angeamka, angefanya vitu vizuri, kazi yake alipanga. Asanteni.
Anaamka mapema, anafanya kazi. Bwana asifiwe. Church, unaweza kutupatia chorus?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Lilian Kataka. Mimi ni dadake Isomi wa nyumba ndogo. Kabla sijasema kitu chochote, ningependa kutambua uwepo wa mama zangu ambao wamekuja kutoka Busia. Kuna mama zangu wamekuja kutoka Busia, sijui kama mtasalimiana ama mtawave, lakini ningependa tu mseme jambo tafadhali.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Virginia Kalema. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Mimi natoka Port Victoria. Ubarikiwe sana.
Haleluya. Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Celine Masiga toka Port. Poleni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Bernadette Masiga. Sisi hivi ni mama zake hao watoto. Nafikiria sote tunajua Mzee Kataka alikuwa na wake wawili. Ndio hawa ni watoto wetu kutoka kwa mama mdogo ambaye alikuwa shemeji yetu. Nataka kusema tu kidogo kuhusu huyu mzee. Nilikutana na yeye mara moja, lakini naweza kusema ni mtu ambaye hakuwa na maneno mengi. Nyakati zile baada ya mama ya Hawa kufa, tulikuja huku. Tulipomaliza mazishi tukarudi tukitaka kujua watoto watakaa vipi. Lakini Bwana Isomi aliinuka akasema nitawalinda. Amen. Na tulishukuru tukasema sasa watoto wadogo hawa watabaki hapa peke yao. Sasa alipojitolea kuwalinda, naweza sema mpaka sasa amewalinda. Mpaka amewawacha washakuwa watu wakubwa.
So tunaomba Mungu amweke mahali pema.